Kwa wale mnaofika miaka 18, mnaondoka kwenye utoto, mnaingia kwenye utu uzima, lakini bado ukiwa na uniform wewe ni mali ya serikali. Usiondoke hapo ukasema DC alisema mimi mtu mzima. Hapana, ukiwa bado una uniform wewe bado ni nyara ya serikali. Kwa hiyo ni wasihi sasa, mnaingia kwenye mtihani mgumu zaidi wa maisha. Sasa leo tumekuja hapa kushuhudia tukio hili la kufunga kambi yetu. Mimi nipongeze sana uongozi wa Mafia wote, halmashauri, lakini pamoja na kamati yetu ukiongezwa na Mwalimu Masi, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Hili wazo la kuanzisha hizi kambi limeonyesha mafanikio makubwa makubwa sana. Tukiangalia rekodi hapa tutaziona baadaye, mlikotoka, tulipo na tunakotarajia kujaza meli mbili, si ndio mkurugenzi? Na mimi nasema na hakika kwa timu ninayoiona tutafanikiwa kufanya hilo tulilokusudia.
Muendelee kujitunza, muepuke vishawishi, muendelee kubaki salama. Tunawategemea, mtaenda form 5, tusije tukaambiwa Amina Salumu sijui na nani wana mimba, sijui nani kafungwa miaka 30. Hapana, ikifika kile kipindi cha kwenda kidato cha tano na cha sita, tuwakute mkiwa salama. Mungu awajalie sana mitihani mema. Jumatatu mnaenda kufanya mitihani yenu, mtangulizieni Mungu. Lakini jambo kubwa, jana nilisikiza na Mheshimiwa Diwani alisema umakini.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, kufika salama katika sherehe yetu ya kuhitimu, na napenda kuahidi ndugu wote waliohudhuria kwamba tutafanya vizuri mitihani yetu inayofuata, alhamdulillah.
Mwanapwani Abdalla na nduguye mnaitwa Fatuma Selemani, Rehema Saidi Hasani, Ramadhan Khatibu,
Wazazi nawaambia hatutowakatisha tamaa, tutafanya vizuri na wenzetu wote wengine watakaokuja watafanya vizuri pia, tunaamini kwa mikakati walioweka viongozi kuweka kambi imetusaidia kwa kiasi kikubwa kuelewa vitu ambavyo hatujavielewa.
Mayasa Mwanga, Mwanaarabu Yusuf Noro anakutafuta mara ya pili, njoo. Hadija Musa Jale, mama anataka kuonyesha upendo, njoo.
Kwa hiyo tunaahidi tutafaulu.
Nimekaa katika kambi ya Kitomondo takriban ya miezi 2 na siku 5 hadi sasa hivi tunafikia kuvunja kambi.
Fatuma Jabiri Kandimia,
Kuna matokeo yani mazuri tunayopata katika kambi, pia na mafanikio yapo.
Amina Rajab,
Kwanza katika mtihani wa kwanza ilionekana kwamba tumeshuka, lakini mtihani wa pili na watatu tumepanda katika ufaulu mzuri.
Ahmed Abushiri, Hamisa Bakari, Shabani Rashidi, popote ulipo unaitwa.
Kwa hiyo tunaomba hata mwakani tunaomba pia kambi ipo, kwa sababu tunavuka daraja na lengo letu Mafia tuinue ili izidi kusonga mbele.
Neema Rashid Hassan, Hassan,
Katika mtihani wa NECTA ambao tunaingia Jumatatu, kwa kusema kweli tumejipanga vizuri na tunataka yani Mafia iinuke kwa kupata division 1, 2, 3 and 4, hatuzihitaji hata zero pia.
Omari Ali Abdurrahman, Abubakar Shiha, Alia Said Hamza, Nadia Miraji,
Napenda kusema kwamba kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza kambi yetu salama.
Mwanaarabu Yusuf, Fatuma Said Asman,
Tumepata mazoezi ya kutosha, lakini isitoshe tuna uhakika na tunachoenda kukijibu kwenye mitihani yetu.
Sadiki Mwinyi Hassan,
Bila shaka tutafanya vizuri 20 na 22, Mafia yote Division 1.
Mtiti Ali.
Baadhi ya wazazi, baadhi jamani, msinikoti vibaya, hawana ushirikiano mzuri. Naomba nitamke kwa niaba ya walimu wenzangu waliokuwa kwenye kambi, walimu tuwasamehe wale wazazi waliotujibu vibaya. Wapo wazazi walitujibu vibaya, lakini tumewasamehe kwenye hadhara hii. Lakini pia changamoto nyingine, kuwepo na utaratibu maalum wa kuwahakikisha walimu wanawezeshwa kupata nauli za kuwafikisha kambini. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa unyenyekevu mkubwa sana, walimu wale wanatumia nauli zao kufika kambini.
Uhaba wa vifaa vya maabara, vitabu, maktaba ya kujisomea, kukosekana kwa mabweni baadhi ya shule uliosababisha wanafunzi kulala kwenye vyumba vya madarasa, baadhi ya wanafunzi kupata changamoto za kiafya. Ndugu mgeni rasmi, juhudi mbalimbali zichukuliwe katika kuboresha miundombinu yote ya shule kwa kupeleka vifaa vya maabara, kusaidia upatikanaji wa vitabu vya kutosha ambavyo vitasaidia katika kuongeza maarifa, lakini pia kusaidia upatikanaji wa matibabu shuleni, angalau pawepo nesi pamoja na vifaa vya tiba.
Kwani hao magereza, wenye hoteli, nani mkurugenzi waliotoa msaada wote kawasimamia yeye, na hao wametutolea sisi. Mkuu wa wilaya hana mtoto, hawa watoto wetu. Mahafali haya isiwe furaha leo, iwe mazingatio ya mwakani na mazingatio ya tarehe 14 Ya mwaka huu ya mtihani, isije Januari mwaka mpya matokeo yote aliyosoma Mwalimu Kitenge yakawa sifuri.
Nyuma yangu ni wanafunzi ambao leo wanafanya mahafali ya kuvunja kambi katika halmashauri ya wilaya Mafia, ikiwa kambi zilikuwa ni tatu. Micheni ilikuwa kambi ya kwanza, Kitomondo ya pili na Bweni ilikuwa kambi ya tatu. Na leo wamefunga rasmi kambi hii, na akiwa mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo. Mimi ni Hadija Waziri, nimeshuhudia wakati kambi hii inaanza na leo kambi hii inafungwa. Kwa hiyo sina la ziada, endelea kuangalia Haswa TV, kusubscribe na kufanya kile unachokihitaji ili kuikuza Haswa TV. Kumbuka Haswa TV ni ya kwetu sote. Asante.